Akina mama wazazi na wapo hapa wanaweza wakaongea. Wanapokuja katika hapa huduma hapa, wanaambiwa kwamba sawa, atakapokuja hapa kuja kuwekewa msaada wa kudhalishwa, anaambiwa mpaka kazi. Sasa akizalia nyumbani, akija hapa anaambiwa toa faini. Akija hapa anaambiwa kwamba nenda Ushirombo. Akienda Ushirombo anazalia njiani, akirudi inakuwa leta hela hapa bila 50,000 au 30,000 au 20. Sasa salamani, ina maana kama taratibu serikali huduma, tunashukuru kwanza mama, tunamshukuru sana kutusogezea hali kama hii, tuna upendo mkubwa sana na mama azidi kubarikiwa. Sasa ni kweli akina mama akizalia njiani akija hapa atozwe hela. Je, azalie wapi? Na wakati alikuwa anakuja kwenye huduma akazalia njiani inakuwa kosa. Akizalia nyumbani akileta mtoto anaambiwa faini. Sasa tuzalie wazalie wapi? Samahani sana. Hilo ambalo hapa huduma safi, yani safi, ila utumishi labda tuelewe leo kama kuna mchango wa kuwa wanachangia wakina mama na sisi wazazi wa kiume, lieleweke leo.
Hapa mwenza wangu namleta kujifungua, nikaombwa hela shilingi 14,000 kwa ajili ya kujifungua.
Mimi nawaalika tena na tena, kituo ni cha kwetu, tulikijenga wenyewe. Wamama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanapenda sana kujifungulia nyumbani, lakini kituo kimejengwa kwa sababu ya kutoa huduma za kina mama, na wanapokuja hapa kujifungua hatujawahi kuwatoza hela yoyote. Hivyo hatujawahi kumtoza mama aliyekuja kujifungulia kituoni hapa. Kwa hiyo mimi napenda kuwaalika muendelee kuja kupata huduma kwa sababu kituo ni cha kwenu na nikijenga ili kiendelee kuwapa huduma hizo.
Mama yoyote kwa huduma ya kujifungua ni bure, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kipindi ambacho hapakuwa na kituo cha afya, wamama wengi walikuwa wakifika hapa na wanaambiwa kuja hospitali ya wilaya. Lakini wamama hawa kwa sababu ya changamoto mbalimbali pengine walikuwa wanaweza kushindwa kufika. Lakini uongozi wa kituo uliongea na viongozi wa kijiji kwa ajili ya kuhamasisha wamama hawa waweze kufika kule. Lakini kwa sasa wamama ambao pengine wanafika hapa na kupata huduma na kuweza kushindikana kwamba pengine kujifungulia hapa, wanaweza kufika hospitali ya wilaya. Lakini baada ya hamasa hiyo haipo tena. Lakini ni kuahidi mkuu wa mkoa kwa hili ambalo mwananchi amesema, mimi nalichukua na nitalifuatilia na nitakutolea taarifa.
Kwa nirudie tena kuelekeza maelekezo ya Rais Samia. Ni marufuku kumtoza mama mjamzito anapokuja kupata huduma. Ni marufuku mama mjamzito anapokuja kujifungua kuja kutozwa hela. Sasa namba aliyowapa RPC, hiyo namba hiyo sio kwa ajili ya kupiga wezi. Mkija hapa mama mjamzito amekuja kupata huduma ya afya kwa sababu ni mjamzito, akaomba hela, piga simu kwa RPC na mimi nitapata hiyo taarifa, tutashughulika na yule anadai hela. Tunahitaji maelekezo ya Samia, tunahitaji maelekezo ya serikali ya awamu ya sita, tunahitaji sera za afya kuhusu mama mjamzito, mtoto chini ya miaka 5 wapewe huduma bure, kwa sababu ndo matakwa na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia. Ni aibu sana kuona kwamba mtu anakuja kujifungua hapa anaambiwa toa shilingi 20,000, toa shilingi 30,000. Ni aibu sana kusikia kwamba mtu anakuja kujifungua anarejeshwa kwa sababu hana fedha, anarudi nyumbani akatafute fedha, matokeo yake anajifungulia njiani, anapokuja na mtoto apate matibabu anakuja kudaiwa fedha. Kuanzia leo jambo hili liwe la kwanza na la mwisho, lisisikike tena ndani ya kata yetu ya Bugerenge.
Mwelekeze DC afuatilie kwa karibu na DMO afuatilie kwa karibu jambo hili, isije likajitokeza tena kwenye haya maeneo. Hawa kina mama wote hawa hawezi wote wakaungana kumsingizia mtu. Kweli si kweli? Hawezi kusingizia. Kwa sababu wanakuja hapa, uwezo ukasema mimi naugua ujauzito. Mshasikia ugonjwa wa ujauzito? Mshasikia ugonjwa wa ujauzito? Genda ni sadaki, ule sadaki na sadanda. Kuna mgonjwa ana sadanda. Kwa hiyo ndio maana serikali ikasema ni bure ili tupate huduma safi.